Na mimi nitoe mfano. Nimesoma VETA kama mfano uliotolea wewe wa driving. Nimesoma kuendesha gari, nimefundishwa sheria zote za barabarani, sawa eh? Sasa tupo katika practical. Sasa kabla ya kupewa leseni, anakuja vehicle inspector. Vehicle inspector anakuja kwenye assess. Je, nimeiva kuzingatia sheria barabarani? Ameniambia kaa hapo kwenye gari. Baada ya kukaa kwenye gari, lakini gari nililopewa, gari nililofundishiwa nalo lilikuwa ni Toyota Hilux, sawa, ni gari la kawaida, sawa, private car. Lakini gari nililopewa sasa kwa ajili ya kufanyia testing, nimepewa ambulance au nimepewa fire, gari la fire. Nimefika kwenye mataa. Sheria niliyofundishwa darasani, nimeambiwa nikifika kwenye mataa, kama taa imewaka nyekundu nisimame. Sawa eh? Sasa nimefika kwenye mataa, vehicle inspector ananiambia simama, na huku nyuma mimi tayari nimeshabeba mgonjwa. Yaani hapo gari ninaloendesha sio lile nililofanyia majaribio. Kwa hiyo sheria inaniruhusu kuvunja protocol, kuvunja kanuni. Kwa hiyo pale kwenye mataa kumewashwa taa nyekundu, nimeangalia mbele usalama upo, nimepita na mkubwa. Nikishafika napoenda, vehicle inspector ataniambiaje? Umeiva. Kwa nini nimeiva? Kwa sababu kweli pale kwenye mataa nilipaswa kihalali nisimame, lakini kwa nini sikusimama? Gari ninaloliendesha ni gari tofauti na nililofundishiwa darasani. Tayari nimebadilisha mazingira ya lile ni gari, gia ni zile zile, muundo ni ule ule, lakini gari limebadilika jina, linaitwa ambulance, gari linaitwa fire. Sawa eh? Sasa wale wanaosema haifai kuuza kununua Pi, je, ni gari gani lilikuwa limetufundishia hivyo? Ni gari lenye plate number ya T, sawa, DXP 522. Lakini gari ninaloliendesha sasa hivi ni lile lile, limebadilishwa plate number, linaitwa DFP au DFPA au STL au STM ambulance kwenye ubavu. Kwa hiyo pale kwenye mataa, hata kama vehicle inspector yuko kushoto, basi mimi pale natakiwa ninyooke. Nikiwa natoa mfano huu, gari tuliyokuwa tunalipatia mafunzo ni gari la enclosed network. Sasa hivi tunaendesha ambulance fire ambao ni open network. Kasome tena upya ujue maana ya open restriction zilizokuwa katika enclosed network period na muktadha wa open network period ni upi. Kasome white paper restriction za enclosed network na yale ambayo yaliyowekwa ambayo ni prohibited zake kwa pioneer kufanya. Alafu kasome hapo hapo kwenye white paper muktadha, malengo na maana ya open network period. Je, utagundua gari unalofanyiwa hiyo assignment, unaofanyiwa assessment sijui, na lile ambalo ulisomea darasani, gari ni lile lile au ni mawili tofauti?